Achaneni na Sifuna aende mpaka debeni. Wale watu ambao mnatuma, mnasikika mko wengi sana kwamba oh, sijui Sifuna hawezi, oh, sijui ni mtoto, ni mtoto na ni mtoto, ni mtoto wako au mtoto nani? Wewe bwana hujamzaa Sifuna, wewe achana na Sifuna. Sifuna si mtoto. Mtu ana mke, mtu ana watoto, mtu ana miaka, ana meno 32 mdomoni, hata labda na zaidi. Wewe unamsemaje kwamba mtu ni mtoto bwana? Sifuna anatosha awe rais tangu wewe unataka mpaka hutaki. Lililopo aende katika debe, mshindane katika debe, si katika propaganda za kijingajinga namna hii. Kwa hivyo natarajia kwamba watu wa Mulembe Nation watajitokeza kwa wingi wakamwangalie, waje wamlaki mtoto wao, manake itakuwa ni kama kurudi nyumbani baada ya kuwa kwamba amekuwa nje katika heka heka. Jambo ambalo nataka nimkumbushe ndugu yangu Sifuna ni moja, kwamba katika msafara wa mamba kenge huaga pia wapo, na kenge wakati mwingine wanaweza kuwa katika msafara wa mamba na wakawa wengi kuliko wale mamba. Kwa hivyo ajiangalie kwamba in as much as ana marafiki zake labda wengi anadhani labda ni watu ambao wanamtakia mema, aelewe kwamba watu wengi wanapigana kule kumwangusha chini. Akishajua hilo, aangalie, ajue marafiki zake kina nani, anatembea na kina nani, hao kina nani wanakwenda nao wapi, malengo yao ni yapi na malengo yake ni yapi. Kama malengo yake na yao anaona kwamba yanawiana, waende sawa. Lakini yule mtu ambaye anakinzana kimaoni na yeye, kimtazamo na yeye, anakinzana labda kihali yote ile na yeye, amuepuke, kwa sababu kuna watu ambao nia, azma na malengo yao ni kutaka kumwangusha chini, na watu kama hao si maadui wa Sifuna tu, ni maadui wetu sisi pia kama wananchi. Jambo jingine, tunajua kwamba kuna pesa nyingi sana ambazo zinakuwa zinamwagwa ili kuhakikisha kwamba huyu Sifuna asipige hatua. Tafadhali tuambizane jambo la ukweli. Bwana Kasongo, kama labda wewe unahusika katika kutoa hela za kukandamiza kuenda mbele kwa huyu kijana, tafadhali tunakusihi bwana, utuondoke njiani, kwa sababu tunakujua malengo yako. Wewe nia yako huwaga ni kwamba ulete vurugu, watu wakosane, ili labda uweze kufaulu wewe. Tunakuambia Bwana Kasongo, achana na huu muungano, kwa sababu wale watu ambao wewe ulitaka labda waje wavuruge muungano huu umewatuma, wameshindwa. Mwisho wa kisha amesimama Sifuna. Sifuna huyu tunaye tangu unataka mpaka utake, na huyu utakwenda kukutana naye debeni. Na ninakuhakikishia Bwana Kasongo kwamba huyu atakuwa ndiye dawa yako. Huyu anakwenda kupiga fimbo ambayo hujapata kuona. Haiwezekani kwamba uje utuwekee maisha yawe magumu, kila kitu kije kiwe kimekwama, alafu akija mtu mkombozi wetu ujitokeze pale unataka kuja kutuleta ushambenga. Hatupendi namna hiyo. Achaneni na Sifuna aende paka debeni. Wale watu ambao mnatuma, mnasikika mko wengi sana kwamba oh, sijui Sifuna hawezi, oh, sijui ni mtoto, ni mtoto na ni mtoto, ni mtoto wako au mtoto nani? Wewe bwana hujamzaa Sifuna, wewe achana na Sifuna. Sifuna si mtoto. Mtu ana mke, mtu ana watoto, mtu ana miaka, ana meno 32 mdomoni, hata labda na zaidi. Wewe unamsemaje kwamba mtu ni mtoto bwana? Sifuna ana haki yake, ana kitambulisho chake, anaishi kwake, ana kazi yake, ana shughuli zake, ana akili yake, ana ubongo wake bwana. Sifuna anatosha awe rais tangu wewe unataka mpaka hutaki. Lililopo aende katika debe, mshindane katika debe, si katika propaganda za kijingajinga namna hii. Hilo lieleweke namna hiyo. Watu ambao tunamsupport Sifuna tunasema kwamba tumeshachukua msimamo na hili lipo wazi. Lenu mtakalofanya ni kutuunga sisi mkono, vinginevyo achaneni na yeye afanye yale mambo ambayo atakuwa anaweza. Jambo la mwisho nikiondokea, muungano wa United Opposition mna mtihani mgumu sana. Mtihani mgumu mlionao leo hii si kwamba eti labda ni kwa sababu mnataka uongozi, hapana. Mtihani mgumu mlionao nyinyi watu wa United Opposition ni kwamba mnahitaji kumchagua kiongozi mmoja kati yenu. Mtu kama mimi sitegemei mje mniambie labda ni mtu mwingine asiyekuwa Sifuna, lakini pia nazingatia kwamba labda kuna wengine watu ambao watakuja pale na watakuwa na maoni yao, watakuwa na malengo yao. Mtu kama Kalonzo si mtu mbaya, lakini kama iwapo kutakuwa na kutovumiliana, kutoweza kustamiliana, kutobebeana mizigo, kutochukuliana mizigo, kutoambizana ukweli, kutokubaliana kwamba Kenya inataka kitu gani sasa hivi, mtaingia katika kiza kinene, na hiki kiza kitasababisha kwamba huyu mtu ambaye ametusumbua, amekuwa mwiba katika miili yetu, huyu Kasongo huyu atarudi kwenye kiti bwana. Na akirudi kwenye kiti, hatupo tayari kusumbuliwa na kukandamizwa na huyu jamaa kwa miaka mingine 5.
Hatuna muda huo, hatuna lengo hilo, hatuna nia hiyo. Kwa hivyo ni vema ieleweke vizuri kwamba tunamtaka Sifuna apewe bendera hii, abebe, anapobeba asapotiwe na nyinyi ambao ni wenzake katika kikundi. Kwa hayo machache na hayo mengi, Bwana Sifuna, nakutakia kila laheri, uwe na kampeni njema. Hapo mwakani tutakuwa nyuma yako ukienda head to head na huyu Kasongo, na ukija mpige mabao matatu bila. Sisi tutakuwa tumesimama nyuma yako, huyu jamaa apigwe ni one time shot moja aende nyumbani. Itakuwa imekaa vizuri sana hivyo.